Hivi juzi nilikupa taarifa kuhusiana na mshambuliaji Mzambia anayecheza katika klabu ya Simba, General Moses Phiri, ambaye ni kweli aliweza kuandikia barua uongozi wa klabu hiyo akiomba kuondoka klabuni hapo baada ya kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi hicho. Lakini pia jambo kubwa ambalo liliweza kumuuzi General Moses Phiri ni lile la juzi ambao Simba walicheza dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini kuelekea mchezo huo jina la Moses Phiri liliweza kukatwa na mwalimu wa kikosi hicho Black Benchikha ili kuweza kulevo idadi ya wachezaji ambao CAF walikuwa wanawahitaji. Sasa kitendo hichi cha Moses Phiri kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo kimewaingiza hofu baadhi ya mabosi wa klabu hiyo kwa kuhofia kuwa Moses Phiri endapo atavunja mkataba na klabu yao basi ataweza kutua katika mitaa ya Jangwani ambao kwa sasa wapo sokoni kutafuta mshambuliaji mpya ambaye atakuja kuziba nafasi ya Mkongomani Fiston Kalala Mayele aliweza kutimkia kule nchini Misri katika klabu ya Pyramids. Mbali na kumzuia, lakini taarifa zinasema kuwa kama msimamo wa Moses Phiri utaendelea hivyo ya kutaka kuvunja mkataba, basi watauvunja mkataba kwa masharti maalum baada ya kushtukia kitu kwamba nyota huyo yupo kwenye rada za Young Africans ambao wanasaka striker mpya kwa sasa kutokana na waliopo kikosini hapo kushindwa kuziba pengo la Mkongomani Fiston Kalala Mayele. Habari kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaeleza kuwa mabosi wa klabu hiyo kwa sasa hawatulii kutokana na kutaka kumzuia mshambuliaji huyo kuondoka na kuibukia Young Africans kwa kuhofia lisiwatokee lile ambalo liliwahi kuwatokea 2014-15 la kitendo aliyekuwa mshambuliaji wa kikosi hicho Amisi Tambwe ambaye aliondoka katika dirisha dogo la usajili katika klabu hiyo ya Simba na kutua katika klabu ya Yanga na kuweza kukiwasha kweli kweli na kisha pia kuwaumiza klabu hiyo ya Simba. Kumbuka kwamba Phiri katika msimu ulioweza kumalizika aliweza kumaliza akiwa na jumla mabao 10. Hadi sasa tayari ameshafunga jumla mabao 3 katika ligi kuu, lakini amekuwa hapati nafasi ya kutumika mara kwa mara tangu enzi za kocha Roberto Oliveira Robertinho raia wa Brazili, ambaye yeye aliweza kutimuliwa baada ya kichapo cha mabao 5-1 kutoka kwa Yanga, na hata sasa chini ya Abdelhak Benchikha bado General Moses Phiri amekuwa ni mchezaji ambaye hapati nafasi kubwa kama walivyo wachezaji wengine. Nyota huyu aliweza kusajiliwa na klabu ya Simba msimu ulioweza kupita kutoka katika klabu ya Zanaco baada ya mabosi wa Msimbazi kuwazidi wenzao Young Africans walikuwa wakipiga hesabu ya kuweza kumfuata hadi nchini Zambia ili kuweza kumshawishi kutoa Jangwani, na alikuwa na wakati mzuri chini ya kocha Juma Mgunda akiibeba Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ulioweza kupita na kwenye ligi kuu kabla kupata majeraha ambayo yaliweza kumweka nje kwa muda mrefu. Ebana, hii ni Wolves Sports Media, zipo nyingine nyingi zinaendelea kuja kupitia chaneli hii. Cha kukuomba usiache kusubscribe ili usipitwe na taarifa ambayo tutaweza kuitoa.